Tukamchukua.
Sisi tuwaambie, sisi kama Young Africans Sports Club, wao wakichukua mchezaji CHAN, sisi tutachukua kwao.
Katika dua zao za kumwomba Mungu, Mungu tupe uhai, alafu furaha watuachie sisi Simba management.
Basi mechi ijayo tukubaliane, refa Ahmed Ally. Hiyo mechi inayokuja refa Ahmed Ally, kibendera mmoja apewe mwenyekiti wa timu.
Wako J Sports. Wako J Sports.
Nataka unielezee tukio moja wakati wa penalti. Pacome alienda kuchukua mpira akampelekea Boyeli.
Ya Boyeli.
Alafu baada ya kufunga goli Pacome alikuwa akakimbia moja kwa moja kwenda kumkumbatia.
Mimi nilikaa zangu pale, suli nilikaa pale. Boyeli kasababisha penalty, Pacome kamwambia Shia lete mpira. Tunaongoza 2-1. Lile goli lilikuwa la tatu na uwa mechi. Pacome kaomba mpira nikasema ah, hiyo kamba hiyo. Ghafla Bobo Boyeli akamfuata Pacome, lete mali. Akasema Boyeli, mbona hujipendi? Hivi funga macho Boyeli angeweka nje ile. Saa hizi. Lakini ameonyesha confidence ya striker. Ameonyesha namna unavyotakiwa ujiamini kama mshambuliaji. Alikuwa anahitaji goli moja kupata hiyo confidence. Mshambuliaji mwingine line line hivi, huwezi kuomba ule mpira. Kaushika Pacome ujue. Kaenda kuomba yeye, niachie huo mpira mimi niweke kambani. Amechukua mpira, kapiga penalty nzuri, confidence imekuja, katengeneza nafasi nyingine kafunga goli. Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye tunamsifu kwa kujiamini na kuonyesha kwamba hayuko Yanga kwa bahati mbaya, anahitaji kupambana kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Twende ba, ngoja wape ofa kidogo, wape ofa kidogo.
Tumalizie la mwisho. La mwisho.
Dakika 3.
Nimeona Wanayanga wamefurahi kweli kweli na wameupa jina uwanja wa New Amaan Complex kwamba ile ni Guantanamo Bay. Uhuru watakaokuja wanakuja kwenye gereza liko mbali kabisa.
Guantanamo Bay, yes. Kule New Amaan Complex kule patafanyika mabalaa makubwa sana ndugu zanguni. Patafanyika mabalaa makubwa sana. Tulichokifanya sisi tumefikiria mbali, ndio maana tumekwenda New Amaan Complex. Na umekuita vizuri ndugu yangu, kule ni eneo la mateso na mtakwenda kushuhudia, wala msiwe na haraka. Tarehe 22 dhidi ya FAR Rabat. Tukio ambalo linafanya sasa hivi hapa, tunakwenda kuzindua jezi zetu za kimataifa na tutakwenda kuzindua jezi hizi siku ya Jumatano kama sikosei, Jumatano kwa mujibu wa ratiba ambayo imepangwa. Tutakwenda kulaunch jezi zetu za kimataifa ambazo tutachezea mchezo wa kwanza wa FAR Rabat. Niwaambie mashabiki na wapenzi na wanachama wa klabu yetu ya Young Africans, haya ya leo ya ligi yameisha hapa. Tuna kibarua kizito kweli, kizito kweli. Tarehe 22 tupo kwenye kundi gumu, tupo kwenye kundi zito, na sisi kwa sababu ni timu kubwa ndio tumeweka ugumu pia kwenye hilo kundi. Ingekuwa si timu mbovu mbovu tu, watu wangesema kundi hili kundi mchekea, lakini tumekwenda pale kwa sababu tuna deserve kuwa miongoni mwa stori kubwa Afrika.
Andy Boyeli Tembo leo amefanya vizuri sana.
Sisi niwape kidogo shule hapa. Nimeona kuna mtu mmoja yule akili hana. Nikisema tu bahati mbaya hapa, yule akili hana. Alikuwa anazungumza kuhusu usajili ambao Yanga wamefanya msimu huu. Baada ya kutoa kikosi akasema, mbona wanaanza wale wale wa msimu uliopita? Jamani, sisi tulifanya usajili kwa ajili ya kuboresha timu yetu. Hatukufanya usajili kwa ajili ya kujenga timu yetu. Wachezaji ambao unaona walikuwa last season, mikataba yao iliyoisha, tuliwaongezea mikataba. Lengo ni kuhakikisha wanabakia na wanakuwa wachezaji muhimu kwenye timu yetu. Tungekuwa tuna ulimbukeni tu wa wachezaji wapya, maana yake tungemwacha Maxi asingeongezewa mkataba, tungemwacha Duke Abuya asingeongezewa mkataba, tungemwacha Mudathiri asingeongezewa mkataba, tungemwacha Pacome asingeongezewa mkataba. Lakini ukiangalia tumeongezea mkataba wa wachezaji muhimu, maana yake tulikuwa tunakuja kuboresha timu yetu. Hatukumsajili sisi Boyeli ili aje aanze mbele ya Prince Dube. Tulikuwa tunaamini tuna striker wetu namba 1, Boyeli aje kuongeza changamoto kwa striker anayeanza. Hivyo hivyo kwenye nafasi nyingine. Nafasi pekee ambayo mtu yupo anaanza comfortable kwenye timu yetu sasa hivi ni namba 10 ambayo anaanza Mohamed Doumbia. Kwa nini? Kwa sababu namba 10 wetu wawili wote wameondoka. Ameondoka Azizi, ameondoka Chama. Kwa hiyo Doumbia ndio namba 10 mpya, ndio maana anaanza. Hata Mzize angekuwa fit, maana yake hata Chikola angekuwa anakaa mbao. Sio, unaelewa? Kwa hiyo sisi hatukwenda kujenga timu, tulikwenda kuboresha timu. Kwa hiyo hawa wapya wanaokuja hawa mdogo mdogo wanatakiwa waingie kwenye timu kwa kuonyesha ushindani. Kama hivi anaanza Dube, akija Boyeli anatakiwa aonyeshe kwamba anaweza kucheza vizuri kwenye nafasi. Hivyo hivyo akija kucheza Musa Barakonte, akija kucheza Lassine Kouma, wanatakiwa waonyeshe kwenye nafasi hiyo Mimi mpya naweza kuofa kitu kikubwa, na hapo ndio timu bora inapatikana. Sio tu kwamba unasajili mtu kwa sababu ni mpya unamuingiza kwenye kikosi. Kwa hiyo hata Boyeli anatokea bench kwa sababu anatakiwa alete changamoto kwa wanayeanza. Kwa changamoto ikiendelea, maana yake wewe ambaye unaanza sasa, ambaye ulikuwepo last season, ukizembea, huyu mpya anachukua nafasi yako, anakuwa regular kwenye kikosi chako. Sasa hii ni shughuli ambayo nilitakiwa niwaite, niwaweke chini, mlipie, niwape. Lakini bahati nzuri tu leo nina mudi nzuri, nimwagee hii faida ndugu zangu.
Ali.